Bwana kwema.
Kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Imani.
Unaitwa Imani. Wewe ruti zako ni wapi na wapi?
Mbande Buza.
Mbande?
Buza Mbagala.
Leo mmekutana na semaji la CAF Ahmed Ally. Nini ambacho unamwambia kuelekea Simba Day?
Wajitahidi tu wajaze uwanja.
Kuna muda nilikuwa nimekuona hapo ulikuwa unazungumza naye. Nini ambacho ulikuwa unamwambia?
Nikamwambia tunataka jezi.
Nataka jezi mpya Simba?
Hata kiwa zamani. Poa.
Lakini unataka kupe semaji. Kwa nini usinunue?
Mzigo marefu.
Sawa, kwenye gari yako nimeona kuna picha ya Clatous Chota Chama, lakini pia nimemuona Augustine Okrah. Kwa nini wachezaji hawa wawili wakati Simba ina wachezaji wengi wakali? Na Okrah hayupo sasa hivi.
Ukikaa ndo wamekaa wote wale, nembo si ile ile au sio? Nembo ile ile.
Lakini Okrah Magic hayupo sasa hivi.
Akiwa hayupo ndo vile vile tu. Si kama unavyoona upande wa pili, Faisal yupo kwenye magari lakini hayupo. Ndo iko hivyo.
Lakini Chama yupo bado anakiwasha.
Kumbe unalijua.
Sawa, niambie kuhusiana na Simba Day unachotamani kukiona wewe.
Bana ka vibe tu lizidi kushinda lile nilione. Litawezekana? Sema kiingilio 3,000 sio tena 10,000.
Si mmeshaambiwa 5,000 kiingilio cha chini?
Elfu. Sawa.
Mzunguko hiyo. Mnakwenda kushangweka.
Kule ndo kutamu kule. Kule ndo na mtu wako baridi juu kule.
Sawa. Sawa, kwa hawa wachezaji ambao wamesajiliwa sasa hivi na Simba Sports Club tayari ambao wameshatambulishwa, wewe yupi unaona kabisa yani unamwaminia na unaamini atakuja kuuwasha sana?
Siri ya mpira kwenye pichi. Yaani sijui maneno sijui nini pale ndani pa ndo tutaona nani mzuri nani mbaya. Huko alipo huko si watu waoni huko, nasikia maneno tu, si kafanya nini kafanya nini. Tutakuja kuwaona hapa.
Lakini kwa mtani wako umeona kule Yanga balaa hilo. Uliona balaa kule kwa Yanga?
Ngoja ianze ligi ndio watu wataonana vizuri. Sasa hivi watu wanacheza tu kwenye ligi ndio.
Wanacheza nini?
Sasa hivi si kama ni new tu, mizinguo mizinguo tu. Watu wengine hawataki kuumia, wanayusha yayusha tu. Kwenye ligi ndio tutaonana vizuri, nani mbovu nani mzuri.
Ligi ikianza ndo mtajuana vizuri.
Ndio vizuri hapo.
Bwana ni Buza huku tumekuja na semaji.
Mbona hujawahi kufika huko?
Ah, huku eh?
Wewe hujawahi kufika?
Niambie kwanza sifa ya kwanza ya Buza. Mimi ndo kwanza mara ya kwanza leo.
Huku ukisikia Buza ndo kama vile unasikia kwa Mpalange, ndo huko ndo kama vile.
Sifa ya kwanza ya Buza.
Sifa kanza huko madada tu hivi sana, ndio maana kwa Mpalange.
Wadada wengi, watoto wazuri.
Watoto wazuri.
Hapa Buza gani hapa?
Hapa kwa Lulenge kanisani.
Ah, Buza kanisani. Ah, sawa. Uzinduzi wa hamasa hapa kuelekea Simba Day utafanyika hapa.
Baridi tu. Huko unajua tena watu kwa vibe kubwa.
Wewe kwani unaishi wapi?
Mimi naishi Tandika.
Ah, Tandika. Sawa, lakini ruti zako si ndio huku kwa maana yani Simba Day uzinduzi wa hamasa kuletwa huku, wewe umefurahiaje?
Huku ndio kama hapa tumetoka kula mchele hapo. Naingia tena kazini.
Na umepokeaje?
Fresh tu.
Umefurahi? Sawa.
Nataka uzinduzi nikuone na wewe uwepo.
Nitakuwepo inshallah.
Haya.
Hivyo semaji anaendelea huku kushangweka na watu wake. Unaona wanapata picha ya kumbukumbu hapo. Semaji lakini pia na wadau wake. Eh bwana eh. Oh, hebu njoo kwanza kwa hapa. Mambo vipi?
Poa mzima.
Mzima, unaitwa nani?
Naitwa Asmani.
Unaitwa Asmani.
Yeah.
Wewe shabiki wa Simba au umeona tu semaji?
Simba damu hapa uhakika.
Acha bana.
I'm serious.
Niambie kuhusiana na vile vyuma vilivyoshushwa vile.
Da, ise bwana, mimi kwanza pale namkubali mtu mmoja mbadi hapo.
Nani huyo?
Onana mtu mbadi hapo da, nimemuelewa kinoma usajili wa Simba hapo uhakika. Serious hapo.
Wewe Onana ndo unamkubali sana.
Da, ise mimi niko namfuatilia kinoma.
Sawa, uzinduzi wa hamasa kuelekea Simba Day tarehe 6 mwezi wa 8 2023 katika dimba la Benjamin Mkapa utafanyika hapa katika viwanja vyenu Buza kanisani na itakuwa ni tarehe 1. Wewe kama mkazi wa Buza, hii ni faraja kiasi gani kwako?
Da, mimi faraja, lakini mimi sio mkazi wa Buza huku nimekuja.
Ah, uishi Buza eh?
Yeah.
Ah, ukuja kutembea.
Yeah, mimi naishi Madale. Yeah. Huku nimekuja kutembea nini, tupo nimedaladala ile pale. Lakini sio mbaya na mwenyewe nitakuja kuhudhuria kama litafanyika hapo hakika.
Ah, kwa hiyo ruti zako sana hapa. Ah, basi hiyo hiyo. Ah, Buza kawa. Ah, basi mitaa yako ya kujidai. Sasa kama mitaa yako ya kujidai wewe ni faraja kiasi gani?
Da, mimi bonge la faraja manake da kama itafanyika hapa chama langu la wana lazima nije kuhudhuria kwa uhakika. Yeah, serious.
Sawa, umemwona semaji. Baada ya kumuona umemwambia nini semaji?
Cha kwanza nimetokea kuvutiwa naye kwanza mazingira ni kutokea kipande hichi, na cha pili da nampongeza endelee kufanya kazi yake vizuri. Cha tatu yani mimi namkubali kinoma, ndio mpaka nikaomba foto naye uhakika. Uhakika yani nimevutiwa naye uhakika.
Ni kitu gani ambacho unakubali sana kutoka kwa semaji Ahmed Ally?
Yani cha pili, yani cha kwanza kabisa yani amsha amsha yake yani mimi waga namvutiwa naye kinoma yani. Cha pili kuwajambisha wapinzani kama vile
Naona enjoy tu.
Enjoy kinoma yani. Ndio hivyo yani, waga mimi namkubali kinoma yani, anavyowajambisha wapinzani, maneno yake, maneno fulani hivi ya kalakala yani ya kwa kila.
Kama neno gani ambayo ukimsikia semaji anaongea anasema yes, mimi nafurahi, yani wapinzani huko wanachanganyikiwa.
Da. Ana usemo fulani hivi kwamba tutawakila yani tutawakila kwa design yoyote yani. So nakwambia tutawapiga kwa namna yoyote yani.
Yaani wewe ndo anakufurahisha semaji kwamba kwa namna yoyote tunawapiga.
Yeah.
Sawa, mimi naitwa Jenny kisha na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends na hii ni Mpenja TV. Kawaida yetu ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Bob Park Latest Movie and Series. Ni wakali wa kuuza movie pamoja na series, wanapatikana Sinza madukani, Kinondoni Studio, Dodoma pamoja na jijini Mwanza. K4 Security, mabingwa wa ulinzi bora, lakini pia wenye uhakika zaidi ambao hauna makando kando ya aina yoyote. Silent Ocean, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Tuko hapa wakati semaji anaendelea pale kujadili namna gani mambo yawepo hapa, ikiwa itakuwa ni uzinduzi wa hamasa kuelekea Simba Day. Uzinduzi utafanyika tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka huu 2023 hapa Buza kanisani. Na hapa unaona kikao hicho kinaendelea hapo kwa namna gani ambavyo mipango inatengenezwa, shughuli iende. Semaji namuona hapo, lakini pia unamuona shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club Baby Mary pia yuko hapo, anakuambia tajiri tajiri, yeye yuko live muda wote hako hapa, anatengeneza mipango ya kuhakikisha jambo linakwenda vizuri kabisa. Na sisi Mpenja TV tukaona acha tuongozane na semaji tuje tuone mambo yanakwendaje, ili itakapofika tarehe 1 basi mambo yawe mswano.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.